Zenu za simu hizi.
Yes, Hassan Bumbuli, umeuonaje mchezo huu wa ufunguzi wa michuano ya CECAFA Kagame Cup?
Kwa kweli ulikuwa mchezo mzuri, ni mchezo ambao kwetu sisi umetupa picha ya namna gani mashindano yalivyo. Wenzetu Bullet unajua ni timu kubwa, ni timu ambayo imechukua ubingwa kwao na inatarajiwa kwenda kushiriki Champions League. Bahati mbaya kwetu sisi ni kwamba sisi timu yetu ambayo ina kikosi cha kwanza imekuwa na mapumziko. Kwa hiyo tumekuwa na mchanganyiko wa kikosi ambacho tunaamini vijana waliopewa nafasi wameonyesha uwezo na wamepata exposure ambayo kwa kweli itawasaidia kuelekea kwenye mechi zijazo, lakini pia kuelekea kwenye career yao ya mpira. Lakini tunaangalia mechi zijazo, tunaamini wata improve zaidi na mwalimu atakuwa ameona namna gani ambavyo makosa au mapungufu yalivyo. Na kumbuka kwamba hawa vijana wameingia kambini Ijumaa na tulitarajia kwamba mechi yetu ingekuwa Jumapili, lakini bahati mbaya ratiba ikabadilishwa ghafla. Kwa hiyo wamekuwa na siku moja tu ya kufanya mazoezi ambayo ni Jumamosi. Kwa hiyo kwa mazoezi ya siku moja, watu ambao wamekutana tu na mchezo ambao wameuona, they deserve. Na kwa kweli
Unamzungumzaje mchezaji Dickson Ambundo ambaye amekuwa introduced kwenye kikosi cha kwanza leo lakini ameonyesha impact kwa kutoa assist?
unataka nimzungumzieje? Mtu anapokuja Yanga maana yake unajua shughuli yake. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia zaidi ya kwamba anastahili kuwepo Yanga, ndio maana amevaa jezi ya Yanga.
Labda kwa kiwango ambacho umekiona kuna matumaini yoyote ya
Tulishakiona hicho kiwango tangu akiwa huko tukamscout. Kwa hiyo hatutarajii kiwango hiki tu ndo tuanze kumzungumzia. Sisi tulishaanza kumzungumzia kabla hajavaa hiyo jezi.
Target ya haya mashindano ni kujenga kikosi. Mmeingia na malengo gani katika mashindano haya ya Kagame?
Yanga inapoingia kwenye mashindano yoyote, hata tukipeleka watoto, tunaenda kushindana kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa target yetu ni kuchukua ubingwa. Ikitokea lingine ni bahati mbaya. Wanaocheza pale ni Yanga na wamevaa jezi za Yanga. Na tuliothibitisha ni kucheza mashindano haya ni klabu ya Yanga, sio watoto au sio timu nyingine. Popote pale Yanga anapokwenda ni title contender.
Tumemwona Heritier Makambo na mchezaji umemwona, haujamuona, na mchezaji ambaye amekuja hapa uwanjani sio Maela.
Mimi sijamuona. Mimi sijamuona Yanga. Fiston Mayele nimemuona, tumekamilisha usajili wa miaka miwili. Tumeshamtambulisha rasmi kwenye peji zetu. Kwa hiyo wana Yanga wasubiri kumuona. Sasa hivi yeye atakuwa yupo, ataingia kwenye camp, lakini kwenye michuano hii hakusajiliwa. Kwa hiyo tutasubiri mpaka atakapokuwa yuko tayari na wenzie tarehe 15, na tutarajie kumuona wiki ya mwananchi akiwa mmoja wa wananchi. Tumekamilisha usajili miaka miwili.
Lakini mapokezi sasa hivi yamekuwa sio kama ya msimu uliopita.
Kila msimu una strategy yake, huwezi ukafanya kila kitu siku moja tu ndugu yangu. Ukiwa unafanya hivyo hata chombo chako cha habari kitakuwa hakiendi juu. Inatakiwa uwe mbunifu. Yanga tupo vijana wabunifu tunaoweza kubuni mambo. Mwaka jana tulibuni mapokezi na yakakiki. Tukajaza uwanja, wenzetu wakajaza nini kikapu sijui. Sisi tunakwenda hivyo. Mwaka huu tunakwenda na staili hii, tutakuja na staili nyingine ya utambulisho ambayo pia italeta impact na watu watajaa uwanjani. Hii ni Young Africans. Kuanzia mashabiki wana akili timamu, wanajielewa, viongozi wana akili timamu, wanajielewa, na wote ni wabunifu. Ukiangalia mashabiki wa Yanga wabunifu, kuanzia kwenye magrupu ya WhatsApp, kila kitu wanachokifanya, unajua kwamba hii timu ni timu ya wananchi na wananchi wana akili na ni wabunifu. Kwa hiyo hatuwezi kukariri kila mwaka eti watu waende wakajaa airport. Kila mwaka watu wakajaa airport. Sasa kama wanataka kuiga, waige watu wengine kwenda airport. Sisi sasa hivi msimu huu tuna style mpya ambayo ndio hiyo, wanakuja kimya kimya, lakini sikilizia mziki wake kwenye wiki ya mwananchi.
Kwa hiyo msimu ujao ni kuwajaza.
Sijui unachokisema ni nini.
Pengine timu imeandaliwa kwa muda gani kwenye haya mashindano?
Blaza we haupo kabisa, hebu tulia.